Wakati ndo nimeanza kuifahamu fedha, na hapa nazungumzia kipindi ambacho ndo nimeanza kulipwa mshahara wangu wa kwanza kabisa, hata sikumbuki ilikuwa ni shilingi ngapi. Nilikuwa nikivolunteer kwenye kanisa moja la VCC na sikumbuki hata ilikuwa ni nadhani kati ya 300,000 mpaka 500,000. Wakati nimelipwa ile fedha, sasa kipindi hicho ndo unaanza kupokea ushauri wa fedha na vitu kama hivyo kutoka kwa watu mbalimbali. Na moja kati ya mafundisho ambayo niliyapata kipindi hicho ilikuwa ni kwamba watu wanaingia kwenye madeni kwa sababu ya uhaba wa fedha. Umeona, uhaba wa fedha unasababisha watu kuingia kwenye madeni, na moja ya mifano ambayo ilikuwa inatumika ni kwamba angalia hata ukiangalia kwenye nchi masikini nyingi duniani ndizo nchi ambazo zinaongoza kuwa na madeni, zinadaiwa sana. Umeona? Kwa hiyo unaangalia kama nchi ya Tanzania, labda Zimbabwe au wapi, inaonekana labda kwenye benki kuu ndio zinadaiwa. Sasa haya ni maoni tu ya wale watu wa kawaida ambao tunaongea nao, sio wataalamu wa fedha. Kwa hiyo of course hata usahihi wa taarifa ni kwamba unaweza ukawepo ama usiwepo, lakini hayo ndio mazingira ambayo nilikuwa nikikua na kujifunza. Na hii nimekuja kurealize kwamba ndivyo watu wengi wanavyojua kwamba masikini ndiye mwenye nafasi ya kuingia kwenye madeni, lakini kadri kipato chako kitapokuwa kinaongezeka taratibu, ndivyo unavyokuwa unajikomboa taratibu kutoka kwenye madeni. Ila toka nimeanza sasa kusoma vitabu vya fedha, kuwasikiliza wataalamu wa fedha mbalimbali wakiwa wanaongea, nikaja kugundua kumbe hapana, hii haina uhusiano wa moja kwa moja. Kipato chako kuwa kidogo na kuingia kwenye madeni hakuna uhusiano wa moja kwa moja, ila kipato kikiwa kidogo kinakuweka kwenye nafasi ama kwenye riski ya wewe kuingia kwenye madeni ikitokea kuna dharura ya fedha imetokea. Sawa? Lakini ndo hivyo mpaka dharura itokee. Lakini katika maisha ya kawaida nilichokuja kujifunza ni kwamba mtu mwenye kipato kikubwa ndio ana nafasi kubwa sana ya kuingia kwenye madeni kwa sababu ya mtazamo wa kifikra. Kwa nini nasema hivyo? Baada hivyo kuanza kujifunza nikaja kugundua kwamba watu wengi hujipa ruhusa ya kuingia kwenye madeni pale wanapoanza kuona sasa kipato kinaanza kuingia. Na unaweza ukajaribu kuchunguza pia. Watu wengi ambao ni masikini, anajua kabisa kipato chake ni kidogo, huyu mtu huwa ni rahisi sana kufanya maamuzi ya kuacha matumizi fulani ambayo sio ya msingi. Huyu mtu ambaye anajua hana kipato kikubwa, unavyomletea shughuli yako ya harusi unataka akuchangie, huyu mtu hasiti kukuambia sina hela ya kukuchangia. Huyu mtu unavyomwalika kwenda kwenye party somewhere ambayo anajua itagharimu labda shilingi hata 20,000, hasiti kukuambia sina. Sijui kama unanielewa. Lakini siku kipato kinavyoanza kuongezeka taratibu ndivyo anavyoanza kuruhusu hizi expenses za ziada ambazo unakuta hata hazina umuhimu, hazina msingi. Lakini sasa ndio muda anajiona kwamba sasa na mimi ninaanza kufit kwenye lile duara la wale watu wenye kiwango hichi cha maisha ama kiwango hichi cha fedha. Anaanza kujiruhusu kuingia kwenye hizo gharama mpya. Hivi ndivyo watu wanavyoanza kuingia kwenye madeni. Umeona? Na mfano mdogo ndo kama kwamba kama mimi binafsi of course mshahara wangu wa kwanza sikumbuki vizuri, ila ni kati ya 300,000 mpaka 500,000, na kipindi hichi nilikuwa nakaa kwenye nyumba ya 30,000 pale Tandale, Tandale Darajani nakumbuka palikuwa panaitwa hivyo. Sasa nilikuwa nakaa chumba cha 30,000, lakini nakumbuka mara baada ya kuongezewa mshahara kidogo nilikuja nikapata kazi nyingine, mshahara ukaongezeka kidogo. Hapo hapo nikaja kuona kwamba kile chumba tena ni kidogo sana, hakinifai tena, nataka ku upgrade kwenda kwenye chumba kikubwa. Sasa wakati huo huo ni kwamba ninavyo upgrade hiki chumba kikubwa kinakuja kuhitaji fedha zaidi kuzidi ule uwiano ambao nilikuwa nikiuhandle hapo kabla. Na ndio inaotokea kwa watu wengi. Anapokea 500,000, yuko radhi kukaa kwenye chumba cha 30,000 kwa mwezi. Na wakati huo hakina shida kabisa kwa sababu ndiyo pesa alionayo. Sawa.
Sababu kwa mwaka anakuja kulipa hiyo 360,000, iliyobakia sasa ndo hapo apambane vyakula na vitu kama hivi. Lakini siku anakuja kupata kazi, anaanza kulipwa 1.5 milioni, anaona hapana, chumba cha 30 ni kidogo sana, kwanza siwezi kuleta marafiki zangu na girlfriend hawezi kuja pale, kila akija kila mtu anamuona. Nataka sasa nianze kupata chumba changu, nataka kupata nyumba yangu yenye chumba na sebule, ninunue na sofa, ninunue na TV, niwe na hiki niwe na hiki. Anajikuta amepata nyumba mpya. Nyumba mpya sasa anaanza kulipa labda tuchukulie 300,000 kwa mwezi. Hii nyumba ya 300,000 kwa mwezi inaanza kumuendesha, kwa sababu sasa gharama ndio inawezekana mshahara umepanda kwenda kwenye 1.5 milioni, lakini uwiano wa mshahara unakuwa ni mkubwa sana kushinda kiwango cha fedha ambacho ameanza kupata hichi kipya. Ndivyo watu wanaruhusu madeni kwa namna. Sasa hii hawaruhusu kwa kunuia kwamba sasa ni muda wa kuingia kwenye madeni, ila anaruhusu kupitia kujipa ruhusa ya kuanza kuingia kwenye gharama za ziada ambazo sasa anazipa lebo ya ulazima kwamba haya sasa ni matumizi ya lazima kwa sababu nimefika kiwango hichi cha fedha. Hiyo ndio saikolojia jumla ambavyo ndivyo ilivyo. Sasa labda ningetamani kukuambia mambo manne ama makosa manne ambayo wengi tumekuwa tukiyafanya, mimi binafsi nikiwa mmojawapo. Na ndivyo nimeanza kufunguka kipindi hichi taratibu. Na makosa hayo ni kama yafuatayo. Cha kwanza ndo kama hiyo ambayo nimetoka kukuambia kwamba kadri kipato chako kinavyoongezeka ndivyo unavyoanza kuruhusu matumizi ya ziada. Kwa cha kwanza tunasema kipato, kwamba kipato chako kinavyoongezeka ndivyo unavyojikuta unaanza kuruhusu matumizi ya ziada. Ulikuwa hufanyi hichi kabla kwa sababu ulikuwa huna hela, sio kwa sababu hupendi kufanya hicho kitu, lakini sasa hivi pesa ipo, unaanza kutoa. Kuna mchango ulikuwa unachangishwa wa harusi, ulikuwa unatoa 20,000, labda mchango wako ndio ulikuwa wa chini sana, lakini kwa sababu umeanza kulipa 1.5 milioni, sasa unataka kuwaoneshea watu kwamba na wewe unapokea pesa nzuri, unaanza kutoa 250,000, 250,000, 250,000. Sio kwa sababu una labda ndo unataka, lakini you have to show to people kwamba sasa unajua nikitoa 20,000 watu watanishangaa, natoaje 20,000 wakati napokea mshahara wa 1.5 milioni? Kwa hiyo kipato chako ni sababu ya kwanza ya kukuingiza kwenye madeni usipokuwa na fikra sahihi, au sio? Kosa la pili ni nisemaje, ni mzunguko wa fedha ambao umejificha, ama niseme hidden cash flow. Nimeita hidden kwanza cash flow. Cash flow ni kitu gani? Cash flow ni mzunguko wa fedha, kwa maana ya kwamba wewe unapokea kiasi gani kwa mwezi na kila mwezi kiasi gani cha fedha kinatoka. Sawa? Sasa majority ya watu, na mimi nikiwemo, nimetokea huku, sasa hivi najitahidi kujirekebisha, huwa hatuna habari na mzunguko wa fedha unakwendaje. Tunajua kwamba term cash flow inatakiwa iingie tu kwenye biashara, kwamba mtu anayemiliki biashara ndio anatakiwa ajue mambo ya cash flow, lakini hapana. Wewe cash flow kwako pia imo. Yaani kila mtu ambaye unashika fedha, unapokea fedha na unafanya matumizi, maana yake pesa inazunguka kwako. Sasa lazima uweze kujua mzunguko wa fedha wa maisha yako ukoje. Kwa nini nasema lazima uweze kujua? Lazima ujue kwa sababu kuna matumizi fulani ambayo yapo kila siku lakini huyaoni. Mojawapo ni kodi ya nyumba. Na bahati mbaya mfumo wa kodi ya nyumba kwa nchi kama ya Tanzania wa kulipa miezi 6 ni mbaya sana kwenye cash flow za watu wengi, hasa wale ambao hawapay attention. Kwa nini? Kwa sababu mwezi pekee unaokumbuka kwamba una kodi unapaswa kulipa ni mwezi ule unaotakiwa ulipe kodi. Ndio mwezi utakumbuka kwamba kuna kitu kinaitwa kodi. Lakini mara nyingi ukishalipa kodi alafu ikakatisha miezi 6, katika hii miezi 6 matumizi unayoyafanya kwenye fedha zako unazozipata mara nyingi huwa hukumbuki kama kuna kitu kinaitwa kodi. Lakini wakati huo huo kumbuka, kodi kila mwezi huwa inatakiwa ifanyiwe mahesabu yake na iwekwe pembeni. Kwa kama unakaa kwenye nyumba ya 250,000, maanake kila mwezi Katika kila mshahara wako lazima ukumbuke kwamba kuna hii gharama natakiwa niweke pembeni, lakini kwa sababu haitokei kwamba hudaiwi kila mwezi, unakuja kulipa mara moja. Hawa watu huwa wanajisahau katika kipindi cha miezi 5, anasahau kabisa. Kwa hiyo kama alikuwa ameona kuna gap la 250,000, ni rahisi akatafuta tumizi jingine litakaloweza kutumia hii pesa kipindi ambacho kodi haidaiwi, na siku anayokuja kudaiwa kodi anajikuta hana kabisa hii pesa ya kulipa. Sasa ndio hivyo, mara labda mara 6 ama mara 12 au mara 3, wengine wanalipa kwa miezi 3, anajikuta hana. Kwa hii ni hidden cash flow. Kama hauna plani ya kuanalyze expenses zako kwa kila mwezi na ukajisimamia, lazima hii kitu ikukute kwenye surprise. Sawa? Sasa hii ni mojawapo, ndio maana nimeita hidden cash flow. Hidden cash flow kwa sababu inatokea tu mara moja kwa mwezi, alafu miezi 5 hakuna kitu kama hicho, unasahau kwenye matumizi yako ya pesa, huikumbuki kabisa. Kingine, unapokuwa umeongezeka kipato chako, uko sasa kwenye level ambayo unajiamini kuchukua mikopo. Ndio kwa mfano kama mama zetu, sijui siku hizi pamoja na kina baba pia ambao wamekuwa wanacheza hivyo mambo ya SACCOS na vitu kama hivyo. Michezo ya SACCOS ni mizuri sana, lakini si mizuri kwa sababu kama hauna fikra nzuri kwenye upande wa fedha haitakusaidia, na ndivyo ambavyo imekuwa ni tatizo kwa watu wengi, kwa sababu wanajikusanyia fedha halafu wanajiwekea mazingira ya kujikopesha, ya kujiingiza kwenye deni tena. Kwa nini anajiingiza kwenye deni? Kwa sababu anaamini ana hiyo pesa ya kuja kulipa. Ameongezewa mshahara mpaka milioni 1.5, anajua kabisa nikipokea mshahara hiyo pesa nitakuja kuwarudishia. Kwa hiyo nikopesheni milioni 1 si nini, labda nijengee nyumba ama nifanye safari ya kwenda sehemu fulani. Kwa hiyo anachukua loan kutoka kwenye kikundi cha SACCOS. Alafu kitu kingine kibaya, akichukua hapa loan, sasa loan tuchukue, amechukua tufanye amechukua hata milioni 1 ambayo anatakiwa irudishe kwa labda kwa miezi 10, sawa. Kwa kama milioni 1 kwa miezi 10, maana yake tuashumu anatakiwa arudishe 100,000 kwa kila mwezi. Kwa hiyo tuchukue hapa ana 100,000 ambayo lazima haikumbuki kwamba hii ni sehemu ya expenses za kila mwezi. Kwa hiyo mpaka hii ukijumlisha 100,000 na 250,000 tayari na 350,000 ambayo ni lazima aiweke pembeni, hatakiwi kugusa hii pesa, si ya kwake. Lakini huyo mtu akija kukutana na mkopo mwingine, anakutana na mtu mwingine anamwambia bwana, kopa uanze kujenga nyumba, kopa ununue kiwanja. Kwenye kukopa haangalii milioni 1, kwa sababu namna nzuri sasa ya kuanza kucalculate cash flow yako, lazima uangalie mshahara wangu jumla kiasi gani. Mshahara wangu jumla ni labda milioni 1.5. Hii milioni 1.5 lazima u minus all expenses ambazo ni za lazima za huo mwezi. Kwa mfano kama hapo lazima utoe 250 ambayo ni ya kodi ya kila mwezi, lazima utoe 100,000 ambayo ni sehemu ya loan. Halafu ukishatoa hii umetoa 350,000, unajua sasa katika hii milioni 1 inabakia milioni 1 na 150,000. Sasa unavyochukua mkopo mwingine, usichukue mkopo mwingine kwa kuzingatia mshahara wako, lakini chukua mkopo mwingine kwa kuzingatia pesa inayobaki baada ya kutoa mahitaji ya lazima. Na hapa sijaweka chakula, labda tuchukulie unatumia hata 300,000 kwa mwezi, sijaweka umeme, hatujaweka dharura inatokea umeumwa ama mtoto ameumwa ama nini. Kwa lazima kwanza utoe hivi vitu, alafu ujiulize katika ile milioni 1.5 nikitoa haya matumizi ya lazima nabakia na kiasi gani? Kwa hiyo unakuta baada ya kutoa hii, kwa mfano umekuja kubakiwa sasa labda na 500,000, ndio inabakia sasa kama surplus baada ya kutoa haya matumizi ya kilazima. Lakini huyu mtu ambaye anabakiwa na 500,000, anachofanya yeye akienda kuchukua mkopo mwingine, anakopa kwa kutafakari milioni 1.5, sio 500,000 inayobakia baada ya kutoa matumizi ya lazima. Umeona? Kwa hiyo akienda kuchukua mkopo mwingine, huu mkopo wanakuja kusema haya sasa inatakiwa uwe unaturudishia labda 600,000 kwa mwezi. Tuchukue 600,000 hata kwa mwezi labda ni kubwa sana, hata 300,000 kwa mwezi. 300,000 kwa mwezi, ana hapo hapo bado anataka afanye trip, sija kwenda wapi. Anafanya trip ya kwenda wapi na sehemu nyingine na sehemu nyingine. Kwa mwisho wa siku Anajikuta ametumia pesa zaidi ya pesa ambayo alikuwa anaipata. Umeona? Sasa kwa nini maisha huwa yanaendelea? Maisha huwa yanaendelea kwa sababu ya hizi gharama ambazo huwa hazijirudii. Kwa hiyo kama nimesema renti hata kuja kukudai mwezi huu, hata kuja kukudai mwezi ujao. Kwa hiyo utajikuta kwenye huku ambako umeweka matumizi ya ziada ambayo hayakuwa ya msingi. Hii pesa ambayo ilibidi uweke pembeni kwa ajili ya renti, unajikuta umetumia huku kwenye matumizi ya ziada. Hii pesa ambayo labda utakuwa ndo uirudishe kwenye labda kwenye loan fulani ama nini, kama haujadaiwa mwezi huo unajikuta umeitumia sehemu ya ziada. Kwa mwisho wa siku unajikuta hujaepuka kabisa kutumia pesa zaidi ya ile ambayo unayo. Sasa hii ndo nakuja kuita kama hidden cash flow. Kwa hilo ilikuwa ni kosa la pili, kwamba watu wanaingia kwenye madeni kwa sababu kuna expenses fulani, kwa sababu hazijirudii, hawazioni. Wanasema out of eyes, out of mind, kwa sababu huzioni, huzifikirii kabisa. Kwa unakuja unaishi kana kwamba hakuna hiyo expenses, na siku inavyokuja inakuja kukusurprise. Hiyo ni sababu ya pili. Twende kwenye sababu ya tatu. Ya nadhani nitafuta tu hapo ili nisipoteze muda. Kosa la tatu ni kufuata ushauri wa umma. Ushauri wa umma ndo kama huo nimezungumza kidogo hapo. Umma watakwambia bwana, kopa ukajenge nyumba, kwa sababu nyumba ndiyo standard sasa hivi ya vijana. Lazima uwe na nyumba, lazima uwe na kiwanja. Kopa bwana, uchukue gari, ama ndo vile unaangalia majirani zako, marafiki wote ambao mnapokea mshahara mmoja, wana magari makali, na wewe unaamua kuingia, unachukua gari, unaingia kwenye madeni kwa sababu nao umejiingiza kwenye matumizi ambayo hayakuwa ya msingi, au sio? Kosa la nne hii ni linahusu mtaji, kwamba na hii hata mimi inanihusu kwa asilimia kubwa sana, kwamba tumekuwa tunaruka kipindi cha kujenga mtaji. Sasa wengine wataita mtaji, wengine wataita savings. Wakati wa unaita savings, mimi naita mtaji, kwamba ndio capital. Tunaruka kile kipindi cha kubuild capital. Sasa kwa mfano, ndo kama nilivyosema, wakati napokea labda 500,000, nilikuwa niko radhi kukaa kwenye chumba cha 30,000 kwa mwezi. Sasa baada ya kupandishwa mshahara kutoka kwenye 500,000 mpaka kupata 1.5 milioni, sikupaswa kuwa na haraka ya kuhamia nyumba ya 250,000. Sijui kama unanielewa. Sikupaswa kabisa kuwa na hiyo haraka. At least basi hata kwa miezi 6. Kwa nini at least hata kwa miezi 6? Ili hii difference ya mshahara iliyokuja kutokea niitumie kama sehemu ya kuanza kubuild capital. Maana yake ukishatumia zile expenses almost zile zile ambazo zilikuwepo, pesa ambayo ni surplus inakwenda kuanza kuingia kwenye savings ama ndo capital yenyewe. Kwa hiyo at least miezi 6 ukitumia hii pesa ya ziada kuanza kuingia kwenye mtaji bila kubadilisha expenses zako, maana yake unajenga mtaji wako, na huu mtaji unakuja kuwa na faida nyingi sana. Faida mojawapo ndio hiyo, wakati wa dharura inapotokea kuna dharura kubwa ya pesa ya lazima, ndo kwa mfano kama ugonjwa, hatuombei, lakini inatokea, ndo kama unasikia huyu ameumwa figo, anatakiwa atumie 750,000, anatumia hata huyu anatakiwa atumie milioni 7 kufa, labda sijui kwenda kusafisha, ndo hivyo figo au moyo umepata shida, sijui kuna matundu na vitu kama hivyo. Kama ulikuwa na muda wa kubuild capital, unajisave kutoka kwenye madeni ambayo yalikuwa sasa yanakuwa ya lazima. Lakini cha pili, sasa una capital ya kuanzisha biashara. Tunajua biashara nyingi huwa zinahitaji startup capital. Kwa nini? Kwa sababu unavyoanza kufanya biashara huwa una run on a loss. Kwa hiyo kama ulikuwa hauna capital ya kutosha, hiki ni kipindi biashara yako lazima ifeli. Kwa nini? Kwa sababu huna kitu cha kukuboost, huna kitu cha kukupampu kwenda mbele. Lakini ukiwa na capital, hata kama biashara inaingia kwenye loss, bado unakuwa una muda wa kwenda nao taratibu, ukiwa unapanga mambo mdogo mdogo. Kwa hiyo hii ni faida nyingine kubwa sana. Kwa Wakati wa nini? Kwa ajili ya biashara. Lakini pia ukiwa una build vizuri capital yako, sasa ni muda mzuri wa kuanza kuingia kwenye mambo ya uwekezaji kama wa hisa na bonds. Ndivyo mambo yanavyokwenda. Kwa makosa hayo nimekutajia makosa manne ambayo tumekuwa tunayafanya na yanatuingiza kwenye madeni. Cha kwanza, kujiruhusu kuingia kwenye gharama ambazo sio za lazima, ila tunazipa ulazima baada ya pesa kuanza kupatikana. Lakini cha pili, kwa kutokuwa aware, kutokujua matumizi ya kila siku yanayotokea. Na hapa nazungumzia yale matumizi ambayo ni lazima, ndio nimetoa mfano kama kodi ya nyumba, nimetolea mfano kama mambo ya chakula, kuna mambo kama hata dharura. Kwenye ule mshahara wako wote unaopokea, toa kwanza hayo matumizi ya dharura, unaobakia sasa ndio upigie mahesabu kwenye mambo ya ziada, au sio? Na hayo mambo ya ziada yawe tayari yameinclude kujiwekea pembeni mtaji kwanza kujenga. Kwa hiyo ni kosa la pili kwamba lazima uzingatie cash flow. Lakini nikasema la tatu ni kufuata ushauri wa umma kwamba unataka kuendana na kasi ya jamii bila kuangalia wengine wao aidha wanaingia kwenye madeni ama wana vyanzo vya ziada vya vipato. Lakini kosa la nne nimekuja kuzungumzia kwamba tunaruka kipindi cha kujenga mtaji. Sasa lazima kama una kijana wako, kama una mdogo wako, kama una nani mtoto, hata kama ni rafiki, tuanze kushauriana kuwa na kipindi cha kujenga mitaji. Umeishi miezi 6 ulikuwa huna mshahara, unakaa kwenye chumba cha 20,000. Ikitokea umeanza kupata mshahara, usifanye haraka kuhamia kwenye chumba cha 50,000 ama 90 ama 100,000. Jipatie muda fulani, mimi naita kama ni buffer time, wa kuweza kubuild capital, wa kuweza kujenga mtaji, wa kuweza kufanya savings. Na hizi savings ndizo zikaja kukusaidia kwenye mambo ya msingi, ikiwa ni ku attend mambo ya dharura, ikiwa ni kukusaidia kuanzisha biashara na kurani kipindi ambacho biashara haingizi faida yoyote, lakini pia kuanza kufanya uwekezaji na kujenga tunaita retirement plan kwa ajili ya maisha yako ya baadaye. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza kwa session hii ndogo. Bila shaka umeweza kujifunza mawili matatu. Basi endelea kufuatilia, hakikisha umesubscribe, au sio? Kwa sababu huu ni mwanzo na ninaendelea na nategemea kuendelea kutoa masomo mengine mengi yanayohusiana na fedha na uwekezaji, entrepreneurship, na mambo mengine kama falsafa na uongozi, au sio? Basi nikutakie wakati mzuri. Usisahau kulike hii video ili niweze kupata feedback ya haraka kwamba tuko pamoja na unaukubali ujumbe wangu ambao unakuwa unatoa. Lakini pia usisite kuweza kushare na ndugu jamaa na marafiki ambao unadhani wanahitaji sana kusikia huu ujumbe, na kwa namna moja ama nyingine labda inaweza ikasaidia maisha yao, au sio? Basi sawa sawa, nikutakia wakati mzuri. Ciao.